Pamoja na kutengwa kwa fedha kiasi cha shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wazazi katika kituo cha afya Chiwale mkoani Mtwara, serikali imetoa wito kwa halmashauri hiyo kutumia fursa ya mfuko wa taifa wa bima ya afya ili kupata mkopo utakaowezesha kujenga jengo la maabara pamoja na wodi ya wazazi. Akijibu swali la mbunge wa Ndanda Cecil Mwambe lililohoji ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa wodi hiyo kwa kuwa hivi sasa wazazi hujifungulia kwenye chumba ambacho pia wagonjwa wa kiume hulazwa ndani yake, naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Jafo Suleiman Saidi anasema.
Katika bajeti ya mwaka 2015-2016 halmashauri imetenga shilingi milioni 80 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa wodi ya wazazi katika kituo cha afya Chiwale. Ili kuharakisha utekelezaji wa mpango huo, halmashauri imeshauriwa kutumia fursa ya mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF ili kupata mkopo utakaowezesha kujenga jengo la maabara na wodi ya kisasa ya wazazi kutokana na ukosefu wa miundombinu hiyo muhimu katika kituo hicho.
Akiuliza maswali mawili ya nyongeza, Cecil Mwambe anaeleza.
Kwa vile serikali iliahidi itaajiri pale wafanyakazi 85 na kwa vile wale misionari wameamua kupunguza sasa hivi wafanyakazi 59 kwa sababu serikali haijatekeleza ahadi yake toka mwaka 2012 na inatishia kuifanya hospitali ya Ndanda isiwe tena hospitali ya rufaa katika eneo la kusini. Je, ni lini serikali itakuwa tayari kutekeleza ahadi yake ya kupeleka pesa kwa ajili ya wafanyakazi wa Ndanda hospitali? Nilitaka kufahamu pia ni lini serikali italipa pesa za fidia katika halmashauri ya wilaya ya Masasi kwa vile katika vitu vilivyoharibika ni pamoja na gari la wagonjwa la hospitali ya Chiwale, ili waweze kujinunulia wenyewe tena lile gari liweze kusaidia baada ya kujenga wodi ya kina mama katika eneo lile.
Haya yakawa majibu yake.
Katika swala zima la Ndanda, hasa changamoto ya watumishi, ni kwamba hili serikali tumelichukua na ni katika sasa hivi tuna mchakato wa kuajiri vile vile watumishi mbalimbali katika halmashauri zetu, na Wizara ya Afya sasa hivi ina finalize stage hiyo, na imani kwamba si muda mrefu ndani ya mwezi huu wa 5 mpaka mwezi wa 6 wataalamu mbalimbali kwanza tutaenda kupunguza hii gap ya watumishi. Lakini hali kadhalika katika swala zima la changamoto ya Ndanda tutaenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuahidi kwamba tutaenda kulifanyia kazi kwa karibu zaidi. Katika swala zima la ambulance zilizoungua, ni kweli na mimi mwenyewe nimefika pale. Mheshimiwa Naibu Spika, pale kuna ambulance tatu zilichomwa moto. Kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumesikitika sana kwa sababu ile ni fursa ambayo ya wananchi walikuwa wanapata huduma kila siku. Na hili naomba nitoe onyo kwa watu wote, tusichukue jaziba zetu mbalimbali tukaenda kuelekeza katika vitu ambavyo vinawasaidia wanajamii katika kupata huduma bora katika maisha yao.
Peter Edson, Mwananchi Digital.